Namvumilia mwanamke anasoma, anasoma. Haya, ngoja asome uone ndoa. Kichwa kikubwa iko, akiamki tu. Unamsubiri mtu muoni? Mnachati kwenye WhatsApp, yuko Marekani anasoma, anachukua degree ya mwisho, si ndio? Haya, vumilia. Tafuta chombo huku mapema, weka ndani, sema amina. Usimvumilie mtu asiyevumilika. Komboa wakati. Na hapa waumini wangu na waumini wote mnaotufuatilia dunia nzima, neno hili ni gumu sana IPM nalisema, lakini naomba sana viongozi wenzangu wa dini msiwafunge watu. Unakuta mwanamke anamvumilia mwanaume miaka 20. Unakuta watu wapo kwenye ndoa, mwanaume hataki kutoa haki ya mwanamke, wala mwanamke hataki kutoa haki ya mwanaume. Unasema eti tu alichokiunganisha Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha. Wewe una uhakika gani ni Mungu alikiunganisha? Ndoa sio uchungu, ndoa sio mateso, ndoa ni amani. Kama umeona kabisa hapa tumeshindwa kuvumiliana, ni bora kila mmoja achukue 50 zake. Ni maneno magumu haya ya IPM naongea leo, lakini kipimo cha watu kujua sisi ni wamoja ni mwaka mmoja, tunaita wakati wa operation. Kidonda kinapona miezi 6 ukifanyia operation. Ndoa miaka 10 mnapigana mpaka leo. Watoto wanalala huku, watoto wanalala huku. Wewe unalala chumba hiki, ndoa ipi hiyo? Ni mapenzi yapi hayo? Kila mmoja amegawana kitanda. Miaka 10 mnavumiliana nini? Chukua 50 zako, chukua 50 zako. Tafuta mwanaume atakaye kupenda, tafuta mwanamke atakaye kupenda. Haya mambo mnavumilia, of course tumefundisha kuvumilia, lakini hata sisi wahubiri kuna kesi unaletewa mpaka unabaki mdomo wazi. Alikuja dada hapa ananielezea mambo mpaka kuna vitu mpaka uamini. Kapigwa pasi mgongo mzima huu. Anavumilia ndoa, mgongo wote una pasi. Yaani jamaa akisikia tu harufu ya, anataka kusikia harufu ya nyama ya binadamu, anagonga tu pasi kwa anatoa. Dada ana pasi 8 hapo kaja. Ameona haitoshi kwenye 8, ameanza kupiga na kwenye mapaja, kapiga hapa. Dada analia hapo kama mwenda wazimu. Naambia baba anajua, anasema sijawahi kumwambia. Mama anajua, akamwambia sijawahi kumwambia. Watu wana mateso kwenye ndoa. Ndoa sio mateso, ndoa sio kupigana. Watu wana chongo. Mimi nakwambia ukweli. Mimi nasikiliza mahitaji ya watu hapo. Watu wana vilema. Watu wanachomana visu, sio mapenzi hayo. Watu wanataka kusukumana kwenye magorofa, sio mapenzi. Kipimo cha ndoa ni miaka 2 tu. Mkiona mnapigana mfululizo, mnatishiana visu, mnatishiana kuuana, jamani ndoa ni amani. Mwambie baba asante. Ila kwa sababu mnaogopa lawama, mnaogopa dunia itawaangaliaje, kanisa litawaangaliaje, hiyo aibu unayoisubiria, kaburi linakuja juu yako kama hautafanya maamuzi magumu.